Kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara baada ya hii leo kuibuka na ushindi dhidi ya wenyeji wao Polisi Tanzania ya mkoani Kilimanjaro katika mchezo pekee wa ligi hiyo uliopigwa uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Goli pekee la Simba katika mchezo huo limefungwa na Luis Miquissone, kama anavyoeleza mwanamichezo wetu Hamza Makuza kutoka mkoani humo.
Kutoka uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo unakamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Luis Miquissone dakika ya 28. Ni baada ya kupiga vyema mpira wa adhabu ndogo na kuzamia kimiani moja kwa moja. Dakika zote 90 zimekamilika ndani ya uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, Simba akiondoka na pointi 3 ya goli 1-0. Baada ya mchezo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili, nikianza na kocha wa timu ya Polisi Tanzania Malale Hamsini. Anauzungumzia mchezo huu, lakini pia anazungumza ni wapi alipokosea mpaka kuruhusu goli hilo moja.
Tulijiandaa vyema ni kiujumla, na bila shaka niliongea mwanzo, ni wachezaji wangu niliwaeleza kwa tujihadhari zaidi na mipira iliyokufa, tusifanye faulu, tusifanye ni makosa sehemu yetu ya ulinzi, lakini kama tumejionea tumefanya moja, ule mchezaji wangu amemkwatua mtu, Simba wametumia chance, lakini kiujumla kimbinu chote bila shaka tumejionea sote wenyewe, nguvu zilikuwa sawa, ni mtu yote alikuwa anao uwezo ni wa kufunga kwenye mchezo wa leo. Mchezaji wetu bado ule ni uzoefu na kujiamini zaidi. Ukiangalia ile chance tuliyoipata ile ni ya kichwa, ni chance moja ni muhimu ambapo imesababisha goli, lakini kiutoto labda seme au ni uzoefu sisi, ndio maana umetunyima ushindi kwenye mchezo wa leo. Ni cha msingi mimi ningewashauri tu ni bodi ya ligi, yani timu zinakaa muda mwingi sana bila ni ya kucheza mechi, yani zinazorotesha ni uwezo wa timu.
Lakini pia kwa upande wa Simba nimezungumza na kocha msaidizi wa timu ya Simba Selemani Matola, yeye anauzungumzia mchezo huu na leo baada ya ushindi mfululizo wa 3-3, sasa anaibuka na ushindi wa goli 1 ndani ya uwanja wa CCM Kirumba.
Sisi ilikuwa ni alama tatu. Kama nilivyosema kwamba toka mwanzo mechi hazikuwa rahisi, mechi ni ngumu na hasa tunapokutana na Polisi. Lakini niwapongeze wachezaji, wamepambana na tumeweza kupata alama tatu. Kwetu sisi muhimu ilikuwa ni alama tatu katika game ya leo. Mwingine ni tumepata nafasi chache, hatukuweza kuzitumia. Kwa hiyo game haziwezi kuwa siku zote haziwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ni matokeo, kupata goli moja, pointi tatu kwetu sisi ni muhimu sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa hichi tulichokipata pale. Tunahitaji pointi 6, kwa hiyo tuna game mbili. Tutakapomaliza hizo basi tutakuwa tunatangaza bingwa. Kwa hiyo tunapambana tuweze kuchukua bingwa mapema. Nafikiri sio mara ya kwanza kuweza kufanya sababu kama hizo tunapata matokeo. Kwa hiyo naweza kusema ndio game ilivyo.
Lakini pia timu hizi zote zilifanya mabadiliko kipindi cha pili. Simba walifanya mabadiliko ya kwanza ya kumtoa Kope Mugaru na kumwingiza Meddie Kagere, lakini pia walimtoa Lali Bwaria na kumwingiza Erasto Nyoni. Mpaka dakika zote 90 zinawekwa tamati na mwamuzi wa kati Ahmed Simba ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Simba akaibuka na ushindi wa goli hilo moja. Lakini pia tukio jingine ni la kushangaza ndani ya uwanja wa CCM Kirumba ambalo limetokea ni baada ya jeshi la polisi kumshikilia mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF hapa mkoa wa Mwanza Kevin Chera na kumweka ndani. Tuhuma yake ilikuwa ni kwamba ameuza free pass mbili ambazo hazikuzingatia kanuni za uuzwaji. Baada ya kumtafuta katibu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza Leonard Malongo kwa ajili ya kulizungumzia swala hilo, alisema kwamba hayuko tayari kuzungumza kwa sasa na bado wanalifanyia uchunguzi. Kutoka Mwanza, mimi ni Hamza Makuza wa Clouds FM.
Na msikilizaji, ni mwenzetu Hamza Makuza huyo kutoka Mwanza, na taarifa yake hiyo inatukamilishia taarifa za mechi pekee ya ligi kuu ya Tanzania bara iliyopigwa leo hapa Tanzania na ikipigwa mkoani humo. Simba sasa alama 70, karibu kabisa na kutawazwa ama kutetea kile ambacho anakishikilia kwa maana ya kikombe cha ligi kuu kama ataendelea na spiriti hii.
Naam, Simba wanazidi kukaribia ubingwa kwa namna ambavyo wanacheza, wana approach mchezo, wanaonekana kabisa bila shaka wanahitaji ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini binafsi nilikuwa na concern moja, nimewatazama Simba, hii ni mechi ya tatu leo. Mechi ya kwanza dhidi ya Namungo, wakaja wakacheza dhidi ya walicheza dhidi ya Namungo, alafu wakaja kucheza dhidi ya Ruvu Shooting.
Dodoma au?
Walikuwa na game pia na Dodoma kama sikosei, alafu wakawa na mechi na Polisi Tanzania.
Ndio.
Nimeitazama Simba bila Clatous Chama. Wanashinda, lakini binafsi nikitazama build up ya namna ambavyo wanatengeneza mabao, namna ambavyo Simba inacheza, obviously naona si concern kubwa, so big issue, lakini kwa Clatous Chama Kuna kitu ambacho amekuwa akikiongeza kwenye klabu ya Simba kama X factor. Nimezungumza hivi kwa sababu kuna siku tuliwahi kuzungumza kwamba Simba wana kikosi kipana sana haswa katika eneo la ushambuliaji, lakini ukijaribu kumtoa Clatous Chama nje ya kikosi cha Simba kama ambavyo sasa hivi anakosekana, kuna kitu ambacho kama kina miss, huwezi kukiona kwa urahisi kwa sababu wanashinda, lakini kuna kitu ambacho kinakosekana. Siku leo dhidi ya Polisi wamepata bao kupitia set piece, mpira ambao uliokufa Luis Miquissone ameconvert, lakini kwa namna ambavyo Polisi walikuwa wanacheza low block defense katika eneo lao, walikuwa wanahitaji mtu wa kuunlock eneo la Polisi Tanzania, kitu ambacho ulikuwa unaona Simba wana struggle katika kufanya kitu ambacho kinahitajika. Luis Miquissone akawa analazimika kubeba mzigo mkubwa sana. Mabao yanapikwa kwenye area 14 Golden Square mara zote, lakini si kila mtu ana uwezo akacheza kwenye eneo hilo. Creative hub ya Simba ni eneo la kati, eneo dogo karibia na 18 linaitwa area 14, ndo ambapo Simba wanapika sana. Chama anaweza akatoka na mipira pembeni, anaingilia hapo, mabao yanafungwa hapo na kupikwa hapo.
Labda swali langu ni kwamba Chama huyu unayemzungumzia katika mechi ambazo Simba wamecheza away, ana takwimu zipi ambazo unaweza ukasema leo hii Simba wangekuwa katika nafasi ya kumtumia yeye kuweza kuunlock
Ya kuwa naye.
Of course concern yangu kama ukizungumzia Simba, Clatous ndo top assist wa klabu ya Simba na mtu ambaye ametengeneza nafasi nyingi mpaka hivi sasa.
defense ya Polisi Tanzania?
Concern ni kwamba kwa namna ambavyo Simba wanacheza, flow ya timu yao, unajua ni moja kati ya timu chache sana ambazo hazifungi sana mabao ya crossing. Huwa ni timu ambazo zinacheza zinafungua mpaka kwa mpinzani wanafunga bao. Nilichozungumza ni kwamba kwa falsafa ya Simba na uchezaji wao walikuwa kuna kitu kama kina miss bila Clatous Chama. Wanashinda, it's okay, lakini kama watahitaji kwenda kufanya usajili kwa dirisha hili kubwa, waichukulie pia hii kosekana kwa Clatous Chama kama sehemu mojawapo ya kutafuta creative midfielder mwingine sokoni. Kontawa, sio umenisoma vizuri na Priska
Ya sahihi.
Nimekusoma vizuri.
Kweli, kweli.
kwamba wanahitaji class, yani watakapoenda sokoni kusajili wafahamu pia wasipasahau eneo la ushambuliaji, wakajiaminisha kwamba tuna kikosi, yani tuna watu wengi eneo la ushambuliaji. Wanapaswa pia kutafuta mtu mwingine wa class kama ya Chama, mtu mwingine wa class kama ya Luis Jose Miquissone, kama ambavyo klabu nyingine kubwa barani Afrika kama Al Ahly, Mamelodi, anaweza akakosekana mtu fulani, lakini akaja mwingine wa class kama ile na akaingia na akadeliver.
Na nafikiri consider yako nimeelewa, lakini still ukiangalia Simba bado walikuwa na machaguo mengi katika kikosi chao. Lali nafikiri ni moja kati ya watu ambao wanaweza kutumika katika namna tofauti tofauti kwa kuangalia namna ambavyo timu inacheza. Anaweza akacheza karibu kabisa na washambuliaji au akacheza kama eneo la kiungo wa kati kwa sababu ana mwendo, lakini pia ana pasi za mwisho ambazo ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri bado walikuwa na machaguo mengi sana. Tuwape pia credit Polisi.
Tanzania.
Yes, Polisi wamecheza vizuri sana.
Tuwape pia credit Polisi kwa sababu nafikiri walifanya homework yao vizuri ya kujua Simba wanacheza katika staili ipi na wao waje kwa namna gani ya kuwazuia, lakini wanasema siku zote quality huwa inabeba sana matokeo, na ushangai kuona katika score sheet mtu kama Luis Jose Miquissone ndio ambaye amefanya Simba ikapata matokeo.
Kweli. Na wakati huo huo, mwanachama wa klabu ya Simba anayefahamika kwa jina la Juma Wambura ambaye amekimbia kwa miguu kutoka mkoa wa Mara yenye malengo ya kufika Dar es Salaam kwa ajili ya kutazama mchezo wa ligi kuu utakaowakutanisha timu yake ya Simba dhidi ya watani wao Yanga hapo Julai 3.
Kote nimepata mapokezi makubwa sana. Nimepitia Bunda, nimekuja na Mwanza pamoja na Shinyanga mpaka Tinde na Singida. Matawi yote mashabiki wa Simba wameweza kunipokea na viongozi wote wa matawi wameweza kunipokea vizuri. Kote nilikopita sijapata changamoto mpaka hivi sasa. Lengo kuu la kukimbia mbio hii kuelekea jijini Dar es Salaam siku ya mechi ya dabi na Simba na Yanga ni kwenda kuvunja rekodi ambayo imewekwa na mwana Yanga ambao alitoka Kigoma na alikimbia kilomita 1400 kutoka Kigoma mpaka jijini Dar es Salaam kwa siku 21. Mimi Juma Isa Wambura nataka nivunje rekodi hiyo kwa kukimbia siku 14 tu, lakini mwili umekubali vizuri. Hivi sasa nimefika kwenye tawi la Shujaa hapa Morogoro, nako wamenipokea vizuri sana. Walinipokea kutoka kijiji kile cha nyuma kinaitwaje mwenyekiti? Dumila. Wametuma pikipiki kutoka huku wakaja kunipokea kuanzia Dumila na kuleta katika tawi la Shujaa. Wamenipokea vizuri sana. Kulikuwa na pikipiki nyingi sana, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru sana viongozi wote wa tawi hili la Shujaa. Na kesho asubuhi ndio nitaanza safari yangu Kuelekea jijini Dar es Salaam. Kilichonihamasisha hasa ni machungu nilionayo. Wenzetu wa Yanga wanasema sisi Simba ni watu ambao hatuna historia yoyote, lakini baada ya kusikia mkimbiaji wa Yanga amekimbia, imebidi sasa mimi nimjibu, kwa sababu wao wanasema kwamba ni wapinzani wa jadi na sisi, lakini sisi ni mabingwa wa kuweka historia kubwa kuliko mtu yoyote katika vilabu vyote Tanzania. Mashabiki wa Simba naona tuungane, lakini kwenye mechi za Simba twende tukuwe tunaangalia michezo yetu ya Simba. Lakini kingine, naomba wanachama ambao wanasema kama ni wanachama wa Simba wawe na kadi za Simba kama hii nilionayo mimi hapa. Huwezi kuwa mwanachama wa Simba huna kadi hii.
Kwa majina anaitwa Said Mkwinda, ni mwenyekiti wa matawi mkoani Morogoro. Mimi kwa kweli nimepata furaha kubwa sana kutakuwa na mgeni ambaye anayewakilisha Simba, kwa maana kuitangaza Simba na kuitangaza brand yetu ya Simba. Tumempokea kutoka Dumila, kwani tulipata mawasiliano kutoka Dumila, tukatuma vijana, nikatuma vijana walikwenda kwa pikipiki 50, wamekuja naye mpaka Morogoro mjini. Kwanza kikubwa ni kwamba kesho tuna mpango huyu bwana hawezi akaondoka vivi. Tuna mpango ambao kwa kumpa pesa kidogo angalau apate support za kwenda njiani. Lakini kama haitoshi tutafanya maandalizi ya kumsindikiza mpaka Mkambarani. Yaani tumepanga kama kilomita 30 kumsupport huyu bwana Wambura ili naye ajisikie kwamba kila anakopita Simba wapo na Simba wapo Tanzania nzima. Kwa hiyo anapopita bwana ajisikie yuko nyumbani. Kwa hiyo mahusiano ni mazuri na atakwenda vizuri na atafika salama.
Ni taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro ya mwanachama huyo wa klabu ya Simba Juma Wambura anayekimbia kutoka mkoani Mara kuja Dar es Salaam kushuhudia pambano la watani wa jadi na hivi sasa akiwa mkoani Morogoro. Tutazame taarifa ya ligi kuu ambayo itaendelea tena kesho kwa michezo mingine